Kama wasanii wengi wa kuchora, George Otieno aligundua ana kipaji cha kuchora akiwa katika shule ya upili na hakusita kukikuza, na sasa ni mmoja wa wachache wanaojivunia kutolalia vipaji vyao. Anakimu mahitaji yake ya kila siku kutokana na kazi hii.
Nilianza na hizi kazi ndogo ndogo hizi za jua kali hizi, kama kazi za mijengo, hizi kazi za hizi za kibarua. And then from there kuna wakati ambapo ilifika mpaka nikasema hapana, hii naona kama ni ngumu kiasi, I need to move forward. Nikakumbuka when I was in school nilikuwa na talent ya kuchora. And I realized that bado even during that time nilikuwa na ile urge.
Mchoro wake wa kwanza ulikuwa mwaka 2002 alipochora picha ya Rais mstaafu Daniel Moi akimkabidhi mamlaka aliyempendekeza kuwa mrithi wake wakati huo Uhuru Kenyatta. Picha ambayo aliuza shilingi 30,000. Pesa hizo zilimsaidia kupanua kazi yake ya uchoraji, ikiwa ni pamoja na kununua vifaa alivyohitaji.
Hiyo picha ikaenda kwa profesa. Profesa akaangalia picha akasema, mimi picha nitapelekea mzee. Sasa hapo vile ataona nitakwambia. Ukweli alimpelekea mzee picha na mzee akafurahia, akampatia token.
Amechukua mkondo wa kuchora watu mashuhuri hususan wanasiasa ambao anadai ni rahisi kupata picha zao ili kuzitazama anapochora, na matokeo yake anasema yanaridhisha. Picha kama hii ya Rais Kibaki akizindua katiba mpya ilimgharimu shilingi 6,000 ikiwa ni pamoja na kununua rangi na vifaa vingine, lakini bei ya chini kabisa ambayo anaweza kuiuza ni shilingi 35,000. Tazama picha kama hii ya Waziri Mkuu Raila Odinga na hii ya Spika wa Bunge Kenneth Marende, au hata hii ya Rais wa Tanzania Jakaya Kikwete. Ni picha zinazorandana na sura za viongozi hao kama shilingi kwa ya pili. Na kwa mujibu wa George, ili kufikia upeo kama wake kisanii, lazima uwe na uzoefu wa kutazama picha za unaowachora kando na kuwa na kipawa katika kazi yenyewe. Lakini mara kwa mara amelazimika kujibu maswali kutoka kwa baadhi ya wateja wake kuhusu anakotoa picha zao.
Naweza kuwa nataka kuchora Attorney General. Mimi siwezi kutoka hapa Dandora, nikifika reception the first thing I'm being asked, umetoka wapi? Okay? You find these people ukishasema Dandora, eh? Hata sometimes your nini visitors pass cannot even reach him. Okay? Because we ni mtu mdogo.
Hii picha wataniona kupigia wapi?
Ingawa serikali haijachukua hatua mwafaka za kukuza vipaji kama vya uchoraji miongoni mwa vijana kupitia kwa Wizara ya Vijana, George anahimiza kuwa hatua ya kwanza lazima ichukuliwe na msanii mwenyewe kwa kujibidiisha, na kupitia kwa michoro yake ya kupendeza, msanii atajijengea himaya ya wateja wa kudumu.
Most of the youth, especially here, most of the youth, they are idle. They are idlers. They have nothing to do. Get me right? So you know, the way life in town is very difficult. Okay? You want to survive. You want to eat.
Na wito wake ni kwa vijana walio na vipaji kuvitumia kupata riziki badala ya kutegemea kuajiriwa kazi za ofisini, na wazo hili anasema ni kuambatana na ruwaza ya mwaka 2030. Johana Chacha, makala ya Bongo la Biashara, KTN Leo.